Leo jamani, naomba niwapashe wale ambao wanasema sisi wanawake jamani hatufiki kileleni. Sijui labda kwa mwingine kama Liz, lakini mimi naona 90% wanawake wengi hatufiki kileleni kutokana na matatizo tuliojaa ndani ya nafsi yetu. Kwa sababu utakuta kweli mwanamume wako kaja kwa mahaba jamani. Tuwaseme ukweli jamani, tuwatetee kidogo upande mwingine wakina watu, tuwape lawama. Baba kaja mara kakuletea hichi, kakushikashika huku mama, kakupetipeti kila unachokiona, lakini wewe unawaza mimi nina madeni vikoba mama, nina madeni sijui kwa mjumbe, sijui nilidaiwa nikapelekwa kwa mjumbe. Hivi kwa unaweza kufika kileleni kwa matatizo hayo ulikuwa nayo? Tuongee jamani kiukweli. Kwanza chunguza sana wengi, utakuta mtu ana seksi, mawazo yake yote yanaangalia ukutani. Mwanaume mpaka anamuita fulani, yani ashtuka, nini mume wangu? Nini? Tendo lile la kushtuka. Kwa jamani, asilimia nyingi wana mawazo, ndio maana watu wafikiri. Jaribu kufanya siku moja zoezi hilo kwamba toka kalipe madeni ya watu, maliza kila kitu, furahi nafsi yako, uone kama hujafika. Kwa sababu hisia ya mapenzi ni kutokuwa na kitu chochote moyoni kibaya. Au kumvutia mtu hisia kumwangalia na kuvuta picha yake. Au nakosea shoga yangu?
Sawa. Kutoka na nini? Kina mama tuna hisia moja. Kwanza tunaishi kwa mazoea, shoga yangu. Kivipi? Wewe una mideni yako uko na michezo ya kimya kimya, mume wako haijui. Kila siku unavokaa unawaza ya Rabbi toba nisije nikachukuliwa na mauti, huyu bwana akapata aibu. Kwa sababu unapokuwa umerelax, kwanza umejiachia, yale mambo ya mazoea hakuna.
Uwezi.
Na mapenzi hayana uzee. Umeona mapenzi kila siku yanachipua tu, yanakuwa mapya.
Ndio maana
Lakini vijana siku hizi ukimkuta kijana na miaka 25, 24, mama ukimkuta kama mzee mazonge aliyomjaa kwenye kichwa muda wote, wasiwasi umemjaa. Akisikia hodi anatafuta jaba kama halina maji kashaingia ndani kashazama. Hayo sio maisha wasichana au sisi kina mama.
maskini mapenzi.
Siku unabakia sasa umefika nyumbani kwako, neno mume kakuona, oh, mke wangu kaudi safari, kakushangilia, kakukaribisha wao, mama umekoga, umekula, umeshiba, chakula kizuri kakupa.
Hii sionekana. Wao. Mke wangu umerudi.
Basi lile eneo la tukio ukifika, wewe ushachukua mto, shingo umepinda pembeni. Bwana atahangaika kika kika we mpaka anakuita, kwani vipi? Kama vile umeota. Unafikiria nini? Mimi sina hata raha. Manake yani ili jambo nafanya sina hata raha nalo. Kutokana na matatizo unisaidii chochote. Huu wakati mgumu hujui. Unayatafuta matatizo, utafika kileleni we? Ufiki kwa staili hii. Haya ni matatizo ambayo kina mama tunayatafuta wenyewe. Huwezi kufika kileleni hata siku moja. Kuwa na amani, jiachie, jiamini, jimalize. Hilo jambo litawezekana. Au vipi shoga yangu?
Ndio maana yake. Mwanamke minywele inanuka ufifi utapata kileleni. Maana kazi ya kujikuna baada ya kuanza mapenzi. Jiachie kiguu juu kama Mchina, eh? Furahi kwa raha zako. Mwambie niguse sikio. Maana wengine kila mtu na shi yake. Mwingine ukamkonyeza ukajisikia raha. Mwingine ukamnya sikio pamoja la uchungu atena mate pembeni lakini la mubashara au sio? Lakini tusisingizie maana kina baba wanajitahidi jamani nyie, lakini wakina mama maskini wa Mungu mawazo kichwani we. Hivi kweli utawaza kupata kileleni bila we mwenyewe kulipa madeni? Yes, kwambie deni linauma we. Uko kileleni kagonga mlango ataka hela yake, kuna mapenzi yake? Eh? Huwezi.
Utavoruka. Maana unaruka hata baba kama alishashuka bondeni Afrika ya Kusini. Ghafla unaweza ukaruka kwa kitako. Hali hiyo ushatoa zile hisia zako zote zimerudi kisogoni.
Baba Soweto.
Sasa nataka kwenda Soweto, wewe sasa tayari usharuka akili. Hebu toka toka nisubiri nini na matatizo yangu, huwezi kufika. Tunayumba kina mama, tunayumba. Kwa staili kama hiyo sio shoga yangu.
Sana. Ndio maana yake shoga yangu. Unachokiongea ni cha kweli jirani mwenzangu. Kama ohaha ndo usiseme. Umekaa usiku umepata kipindi chako na mzee wako na mshika kidevu. Mama nani yupo? Wewe tena kimya, baba anaongea yeye asikike anayemjibu. Kumbe wewe uko ndani lakini unaogopa. Sasa nikijibu mimi kanisikia. Jamani tujituacheni na wanaume watu wasiwadanganye, tusiwaseme sana. Wakina baba wanajitahidi au watu beba tutoe nje ndio wajue kama tunafika kileleni. Sio vizuri jamani. Tuwasifieni siku moja moja na wakina baba wanajitahidi. Eh? Sasa ingine wanawake na wachafu. Mtu ana mani yako akupitishe mapenzi mubashara, sikio limejaa sale ya saa nini? Sikio ya uchungu.
Kasema mzinga nyuki.
Eh? Mshingo loicho la nongo. Tizamie kwa pana sasa kiwigi cha mtoto kimenani, kimevishwa. Kwa jamani hata mahaba atakuwepo. Ndio maana anapita kileleni ufiki, utaishia bondeni, anaishia.
Maana hataki kwenye kushangilia. Hataki enda kwenye matarumbeta akiambiwa fanya mikono namna hii, hataki, ana kazi ya kuganda, anataka kupigwa shoti ya umeme.
Sio vizuri jamani.
Sasa siku hizi ishakuwa fasheni. 12 mama ushakoga, umeingia ndani. Mume akirudi kakukuta ndani. Sasa mke wangu leo ana furaha hata kama ukila ugali wako unatembea. Lakini umeingia ndani mwanamume sasa kaingia ndani. Kumbe wewe ushakimbia wale. Maana siku hizi wao wanatufuata mpaka saa 2 za usiku. Ushachukua mikombe ya chai, ushachukua michupa ya chai.
Mama, ile umefika uwanja wa tukio tu, aya mama watoto busu. Basi ile ukichukuliwa umewekwa miguuni sasa kwenye kubeti pale, ndo shida inapokuja. Mawazo hayapo, umeganda ukutani. Kwani vipi? Oh, mie unaloliongea hisia pale wewe ushaondoa, huwezi kufika kileleni mtu wewe. Ushavuruga network yote katika kichwa chako. Kina mama tunayumba.
Nimepata kileleni kwenye saba tu ya ndoa. Maana kwenye saba mawazo unatupa huko ndani unapikiwa.
Na zile kidogo kabisa.
Zilivyoisha saba kileleni hakuna.